Kwangu mimi ninadhani tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa na ujasiri na shujaa mkubwa ambaye alikuja wakati ambao ulikuwa unahitaji mapinduzi makubwa ya kisayansi, ya kiteknolojia, lakini ya kisiasa pia, na vyote akavifanikisha kwa muda wake. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tumeondokewa na mtu mkubwa sana na tumeondokewa na mtu muhimu sana kama taifa.
Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni mtu pia mfuatiliaji katika sanaa hasa ya muziki. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho hutokisahau ambacho alikifanya katika sanaa ya muziki Ali Hassan Mwinyi?
Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni mzee ambaye hana mambo mengi, hana matashtiti, lakini ana upendo kwa kila mtu. Ikitokea bahati nzuri akakutana na kundi lolote la watu, anawaonyesha kwamba mnajuana, anaonyesha kwamba anawakubali, anaonyesha kwamba nyie ni kitu kimoja. Kwa hiyo alikuwa anathamini mchango wa watu kwa kila engo, manake hapo tunajumuisha tasnia zote. Alikuwa ni mtu ambaye ni supportive, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda mambo haya ya ujana ujana. Alikuwa anafanya mazoezi sana, anakimbia, anajog, na mpaka katika umri huu mzito aliokuwa nao mrefu, lakini bado aliendelea kufanya mazoezi, aliendelea kujiweka fiti. Kwa hiyo alikuwa ni kijana wetu, alikuwa kijana mwenzetu, alikuwa kijana wa zamani.
Okay, Kala, moja kati ya utambulisho wako mkubwa ni wanaharakati, hiyo haipingiki. Mpaka ilifikia hatua watu wengine wakikuona kwenye siasa mpaka majukwaa makubwa ya siasa. Nini hasa kila mtu anajifunza kwa namna yake kwa Ali Hassan Mwinyi? Kama mwanaharakati, ni mambo mangapi kadhaa kwa haraka haraka ambao umejifunza na unaamini utatendea kazi siku zote za maisha yako?
Aina ya uongozi, yani aina ya uongozi ambao unathubutu. Unajua kwa kipindi alichoingia kuthubutu kuanza kufanya aliyokuwa anayafanya pale haikuwa kitu rahisi. Nadhani hata viongozi wameelezea vizuri kwa kina sana. Aliingia katika kipindi ambacho Tanzania ilikuwa ilihitaji mageuzi. Ilikuwa inahitaji mageuzi ya kiuchumi na mageuzi ya kisiasa, na alifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hilo linatosha kusema kwamba mimi binafsi nimejifunza na nadhani kila Mtanzania anajifunza, na bahati nzuri katuachia kitabu ambacho nadhani tukikichimbua tutapata madini zaidi. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mimi nimejifunza namna nzuri ya uongozi, namna ya kuishi na watu ukiwa kiongozi, lakini pia namna ya kuishi maisha yale, kwa sababu kuishi umri mrefu kama wa Mzee Mwinyi ni baraka, kwa sasa ni nadra sana, lakini inaweza kusema kwamba lifestyle yake imechangia. Ameishi maisha ya kawaida, lakini pia anafanya mazoezi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tunacho cha kujifunza. Kuna watu yani mazoezi kwao ni zaidi ya ugonjwa, hataki hata kusikia. Kwa hiyo nadhani hilo tunatakiwa tujifunze, ili kama kweli tunataka kuishi maisha marefu, hakuna namna nyingine zaidi pia ya kufanya mazoezi na kuishi katika misingi mizuri.
Mwinyi ameacha urithi na tunaona baadhi ya sehemu kumepatiwa kwa majina yake baadhi ya barabara pamoja na shule. Kwa nyinyi katika sanaa ya muziki unatamani sehemu gani pia ipewe jina la Ali Hassan Mwinyi?
Ali Hassan Mwinyi kwa tafasiri ya haraka kama nilivyosema ndo kaleta sayansi na teknolojia. Kwa hiyo sayansi na teknolojia ndio imeleta muziki pia, kumbuka. Kwa hiyo kwetu sisi nadhani tunaweza tukamuita muasisi wa muziki, hasa hizi muziki ya kuunda. Achana na ile ya kupiga ya kipindi kile ya kina mzee Nyunyusa, tunaongelea miziki ya kuunda hii kwenye kompyuta. Kwa sababu ilibidi ikuwe na sayansi na teknolojia ndio hiyo miziki ifanyike, sio? Lakini unaona kwamba kwa wakati wake ndio hayo mapambano ya kuleta sayansi na teknolojia nchini yalikuwa yamepamba moto. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba ni muasisi wa Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Mmeonekana pia mkifanya hizi shughuli za kuandaa nyimbo za maombolezo mara nyingi, na pia umekuwa kwa muda mrefu sana watu wamemisi sana game lako, ila tunakuona katika hizi nyimbo za kuomboleza. Je, unamwambia nini shabiki ambaye anakusubiria kukusikia tena Kala?
Albamu ya Kala Jeremiah inakuja, iko tayari, kila kitu kiko tayari. Muda ukifika tutaambizana, tutaweka wazi na watu wataona. Mimi najua ninadaiwa, sijatoa wimbo muda mrefu, sijai kukaa muda mrefu kama hivi, lakini yote na yote nilikuwa napika, nilikuwa natengeneza kitu kizuri. Wanasema sometimes ukitaka mtu ale sana chakula ukishaivisha, hakikisha na njaa ya kutosha. Kwa hiyo mimi nimewapa njaa ya kutosha, ninaamini wakija, chakula kikija basi kitashambuliwa. Nawashukuru sana.
Cha mwisho kabisa, Kala Jeremiah, miongoni mwa kitu ambacho huwezi kumtenganisha Kala Jeremiah ni uthubutu kama ulivyosema, lakini si mtu wa kuogopa. Je, kwenye albamu inayokuja tutarajie sindano kama zilizopita, hasa katika utawala na tawala zote ambazo zitaendelea kuwepo duniani, hasa Tanzania?
Kwa maana ya kufanyaje? Kwa maana labda sielewi.
Pale uthubutu lakini na ujasiri wa kukosoa pale ambapo unaona kuna baadhi ya mambo hayajaenda vema kwa raia.
Kala Jeremiah ni msanii ambaye alijipambanua hivyo, hicho ndio kilichomleta kwenye game. Kwa hiyo ikatokea kiongozi yoyote amefanya jambo ambalo tunaliona sio, kwa Kiswahili cha mtaani tunasema kazingua, tunazinguana naye. Sio, unaelewa? Kama anavyosema mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ukinizingua na kuzingua. Mimi mwenyewe niko hivyo hivyo, ukinizingua anytime na kuzingua anytime. Yes.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.
Mwenye kutokuweka vitu, na huenda labda ndio siri iliyosababisha akafikisha miaka 90, kwa sababu kiukweli ni ngumu sana kwa dunia ya leo mbongo mbongo akafikisha miaka 90 na karibia 100.
Ni ngumu sana. Lakini ukiachana hivyo, angalia wake zake wanavyopendana, wameishi kwa amani mpaka leo. Watoto wake alivyowalea, mtoto wake ni rais. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye alijali familia yake, alijali mahusiano, lakini ni mtu alikuwa na furaha muda wote.
Peter Msechu, umeonekana kila inapotokea tukio la msiba wa taifa nyimbo inakuwa iko tayari. Ili tutegemee kumuona lile pengo la Komba kuwa limetoweka?
Hapana, hapo namuongelea Msechu, siongelee mtu mwingine.
Sawa, tunataka kujua yani unakuwa unatumia muda gani hasa katika kuziandaa hizi nyimbo?
Mimi nyimbo ya msiba au ya huzuni au yoyote ya kutouch naweza nikaimba kwa dakika 15 na ikarekodiwa ikaisha, na ndio ninachokifanyaga. Lakini nyimbo za Bongo Flava naweza nisiandike hata miaka 5 au 6. Lakini when it comes ni nyimbo ya msiba, ni nyimbo ya huzuni, nyimbo ya kumgusa mtu, nina uwezo wa kuimba hata dakika 10. Na ukiangalia nyimbo zangu, performance zangu zote ninazofanya, sifanyi playback, naimba beat, naimba juu. Na nitakachokiimba baadaye nikiimba tena sitarudia, naimba kitu kingine. Hiyo ndo karama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa na amenipa uwezo, na nitaendelea kuifanya na nitaifanya kila wakati, muda wowote ule.
Imekuwa tofauti kwa wasanii wengine. Kwao imekuwa ngumu kidogo kupata nafasi ya kutengeneza ngoma za misiba ama matukio yoyote ya kusikitisha. Lakini kwa Peter Msechu ni tofauti. Yeye mnapotokea msiba basi anaweza kawa ni namba 1 kama sio namba 2 kufuatiwa na Kala Jeremiah ama mjomba. Kwako imekuwaje? Yaani umekuwa uko faster sana kutengeneza nyimbo za msiba.
Nafikiri litakuwa la mwisho kuzungumza. Cha kwanza labda nitoe wito kwa wasanii, labda hapo nitakuwa na kujibu swali lako. Hawa viongozi ambao ni viongozi wetu wa nchi. Kwanza hata vitabu vya Mungu vinasema tuheshimu mamlaka. Unapoheshimu mamlaka maana yake unamheshimu rais hivi, wasaidizi wake na viongozi wote. Hawa viongozi wanapokuwa kwenye kampeni, wanatafuta kura, wasanii wote tunajazana kwenye mastage. Tunaimba, tunalipwa, tunafanya nini, si ndio? Muda huo kila msanii anakuwa anaonyesha kusupport, si ndio? Lakini inapotokea msiba kama huu, wasanii wengi huwaga wajigusi. Ni kwa sababu wanaamini kwenye misiba hakuna malipo, na kweli hakuna malipo. Sasa kihekima na kibusara unatakiwa uwe mzalendo kwa kila nyakati. Sio kila nyakati za pesa tu ndio unaonekana. Tunaona kama sasa hivi msiba kama huu ni mkubwa, msiba wa Mheshimiwa Lowassa ulikuwa ni mkubwa, lakini wasanii waliojitokeza ni wachache. Subiria kampeni zianze, utaona stage ambavyo itakavyojaa. Asanteni.
Na nataka hili la mwisho, unawaambiaje watu ambao wamekuzungumzia vibaya baada ya wewe kuachia nyimbo ya huzuni ama ya maombolezo kwa ajili ya
Mimi maisha yangu yote asilimia 99 ni kuzungumziwa vibaya.
Okay.
Lakini katika kuzungumziwa vibaya huko huko asilimia 99 ninatoboa na ninafanikiwa kwenye almost mambo yangu mengi sana. Mimi nazungumziwa vibaya muonekano wangu tumbo, mimi nazungumziwa vibaya muziki wangu mwingine oh auiti Bongo Flava, nazungumziwa vibaya naambiwa ni chawa wa serikali, nazungumziwa vibaya ndoa yangu, nazungumziwa vibaya kila kitu. Lakini mimi naitwa Peter Msechu, ni baba mwenye familia ya watoto watatu, Baba mwenye nyumba, mwenye familia ya watoto watatu na maisha bora, niko vizuri na kampuni, nina bendi, nafanya kazi better than wasanii wengi.
Baba mwenye nyumba.